Sote tufike hapa tujionee sisi wenyewe, na sio kujionea tu peke yake, tuje tujionee na tuzindue, so that this area can feel like part and parcel of Kenya. Ninaelewa ya kwamba hii eneo, hii Tharaka constituency na Tharaka County, Tharaka Nithi County kwa jumla bado iko nyuma kwa mambo ya stima, iko nyuma sana, lakini mko na bahati kwa sababu mko na rafiki anayeitwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Leo hii asubuhi wakati tulikuwa tunatoka Nairobi, alituambia ya kwamba tukifika hapa tulete salamu zake. Wacha nione wale ambao wamepokea salamu za Mheshimiwa Rais Ruto pamoja na naibu wake Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki. Profesa Kithure Kindiki. Nyinyi wananchi wa Tharaka na Tharaka Nithi lazima tuwapigie saluti, kwa sababu ya kwanza mmetufanyia ajabu sana kwa kutupatia naibu wa rais ambaye anaelewa kazi, ambaye ako na heshima. Kabla Profesa Kithure Kindiki apandishwe cheo, tulikuwa na shida kubwa sana sisi hasa sisi ambao tuko kwa serikali, shida kubwa sana kwa sababu tulikuwa na jamaa ambaye haelewi, haelewi. Ni vita asubuhi mpaka usiku, vita na kila mtu. Sasa huyu Profesa Kithure Kindiki ametuokoa na tunamheshimu sana. Nyinyi wote mnaunga mkono Profesa Kithure? Wacha nione wale ambao wanapenda Kithure Kindiki. Tunafanya na yeye kazi pamoja, kila mara anatembelea kila sehemu ya nchi, kila mara. Hata weekend hii nitakuwa na yeye kule Nyanza akifanya mambo ya maendeleo na akisaidia Mheshimiwa Rais kazi. Hiyo ndio kazi ya makamu wa rais, sio kushindana na rais, sio kueneza ukabila, si ndio? Yeah. Lazima uweke Wakenya wawe kitu kimoja. Na Mheshimiwa Rais ameniambia kwamba anawapenda sana, na amenikumbusha ya kwamba wakati alikuja hapa kuomba kura alitoa ahadi nyingi sana kwenu, mambo ya stima ikiwepo ndani yake. Ndio sababu sisi kama wizara kazi yetu kubwa ni kusaidia Mheshimiwa Rais kutimiza ahadi yake kwa mambo ya stima. Ndio sababu siku ya leo tumekuja hapa na tume flag off hiyo project. Na hiyo project in the next 2-3 months itakuwa imekamilika. Na mimi pamoja na wenzangu tutarudi hapa ili tuhakikishe ya kwamba hizo miradi zimekamilika na tuizifungue kirasmi. Mtatukaribisha sana sana. Huyu mbunge wenu nimefurahi sana ya kwamba nilipofika hapa nikasikia fununu ya kwamba mko na mpango mwingine na yeye. Mko na mpango na huyu. Mwaka wa fedha iliyopita hii Tharaka Nithi County, serikali kuu ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Profesa Kithure Kindiki iliweka pesa karibu 1.1 billion kwa mambo ya stima, na Tharaka constituency ikachukua the lion's share over 700 million. Lakini hiyo haitoshi kwa sababu mambo ya stima inahitaji pesa nyingi sana, na ndiposa hata mwaka huu Mheshimiwa Murugara, asanteni sana, umetusaidia kule bungeni na vile vile umetuwekea pesa zingine kutusaidia kufikisha stima sehemu zingine. Kwa hivyo hii Tharaka constituency kazi ya stima itakuwa inaendelea, itakuwa inaendelea for the next 2 years. For the next 2 years you are going to see a very big change here, courtesy of your MP and courtesy of the national government led by President Ruto and deputized by Professor Kithure Kindiki. Si namna hiyo? Mimi nikimalizia, wananchi wa Kirundi, wananchi wa Tharaka constituency, hii Kenya ni yetu sisi sote. Si namna hiyo? Na ni jukumu letu kama wananchi na viongozi tuhifadhi nchi. Na njia moja ya kuhifadhi nchi ni kuweka wananchi wawe kitu kimoja. Wananchi waungane na wawe na upendo na vile vile tuwe na amani. Hiyo ndio sababu sisi tunaendelea kushukuru Mheshimiwa Rais Ruto kwa kufungua ukurasa mpya kwa mambo ya maendeleo na mambo ya uongozi. Vile aliamua kuleta pamoja na yeye, kuleta karibu na yeye Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Ruto na Baba Raila wakaungana bila kushurutishwa na mtu yeyote, ili Wakenya waunganishwe wawe kitu kimoja, ndio maendeleo ipatikane. Si namna hiyo? Hiyo ndio jambo la muhimu, kwa sababu hii nchi ya Kenya ni kubwa kuliko mtu yeyote. Nchi ni kubwa kuliko mtu yeyote. Kwa hivyo huu muungano wa Baba na Mheshimiwa Ruto ni muhimu, Profesa Kithure Kindiki akiwa ndani yake. Si namna hiyo? Ili Kenya isonge mbele. Isonge mbele. Jana mlisikia Baba akisema ya kwamba yeye atakuwa kwa hiyo serikali ya Mheshimiwa Ruto akiunga mkono mpaka dakika ya mwisho. Baba mwenyewe alisema hivyo. Na ni muhimu sana, kwa sababu watu wengine wamekuwa wakieneza uvumi na wakieneza fitina, wakimshurutisha Baba ya kwamba ajiondoe katika hii serikali, katika hii uhusiano, sijui Baba asimame urais tena ndiye apewe kura wakati huu. Hiyo ni porojo, si ndio? Hiyo ni porojo. Waache kushurutisha Baba. Waache Baba afanye uamuzi kivyake vile amefanya tayari, ya kwamba atafanya kazi na Mheshimiwa Ruto mpaka dakika ya mwisho. Na hiyo ni ishara kubwa sana. Dalili ya mvua ni nini? Ni mawingu. Dalili ya mvua ni mawingu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hapa mbele mambo iko sawa sawa. Na mwenye anaota, mwenye ana hamu ya kuwa ndani ya serikali ijayo, lazima awe ndani ya hii movement, hii vuguvugu ya Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Kithure Kindiki na Mheshimiwa Raila Odinga. Si ndio? Ikiwa uko na hamu ya kuwa ndani ya serikali ijayo, wacha kufanya potea pata. Zile vikundi vingine ni ovyo, zitakupeleka mahali pabaya sana. Any other grouping apart from this movement of Ruto, Kindiki and Raila will lead you nowhere. So don't gamble with your life by associating or joining groupings that have got no mwelekeo. Groupings that are tribal in nature. You must join a nationalistic movement led by President Ruto, Professor Kithure Kindiki na Baba Raila Amolo Odinga. Si namna hiyo? Wale wengine wanatembea huku na huku wakieneza ukabila, wakieneza chuki, hata wamepeleka chuki ng'ambo. Ni ajabu sana. Hata wanapeleka chuki na ukabila ng'ambo. Ni aibu sana. Hao watazama. Watazama nyinyi watu wa Tharaka, ninawashukuru sana kwa sababu mmeona mwelekeo. Mmeona mbele na mmeamua tayari ya kwamba mko ndani ya serikali ya Mheshimiwa Ruto pamoja na Profesa Kithure Kindiki, mkiongozwa na huyu mbunge wenu Mheshimiwa Jiji. Hapo ndio sisi pia tuko. Sisi na Wakenya wengine wengi sana wako katika hiyo msafara. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi siku ya leo sitaongea mengi kuhusu siasa. Kazi yetu wakati huu tumepewa na Mheshimiwa Rais ni mambo ya maendeleo. Ametuagiza ya kwamba tukifanya mambo ya maendeleo tuyatekeleze bila mapendeleo wala ubaguzi wowote. Tusiache sehemu yoyote au watu fulani nyuma kwa mambo ya maendeleo. Kila mwananchi na kila sehemu ijumuishwe na Kenya isonge mbele ikiwa kitu kimoja. Nyinyi wananchi wa Tharaka, lazima vile vile niwashukuru kwa sababu mnapenda amani. Mnapenda amani na nyinyi ni watu wa bidii. Nyinyi ni watu wa bidii. Ile jambo mnahitaji ni services au huduma ya serikali.
Kama hii stima na maji na kadhalika na barabara, na nimefurahi ya kwamba kuna mpangilio ya maji na barabara na mambo mengi katika hii eneo inayotekelezwa na Mheshimiwa Ruto kupitia huyo mbunge wenu. Kwa hivyo tukae gangari, tukae tukijua ya kwamba sisi au nyinyi watu wa Tharaka mko ndani ya serikali, na kwa hakika serikali itatembea na nyinyi bega kwa bega, bega kwa bega. Na kwa hayo na machache, asanteni sana, asanteni sana, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. May God bless you.
Tusimame kwa wimbo.
The last 2 years, from September 2022 to last week, we have connected over 1,150,000 households. 1,150,000 households. Ni kazi si kazi? Ni kazi si kazi? Nyinyi mnataka kazi ama mnataka kelele? Nyinyi mnataka kazi ama kelele? Kwa hivyo sisi tukieleza Wakenya, sisi tunasema 10 bila breaks. Tunasema 10 bila breaks because we can see the kind of work His Excellency the President is doing. Na sisi kama watu wa mkono lazima tumsaidie kusaidia nini? Kwa hiyo kazi. Mheshimiwa Waziri, even as we are doing that, na nyinyi watu wa hapa Kirundi, nataka kuwaomba, tukiweka hii stima, tuweke transformer, mlinde hiyo stima na mlinde hiyo transformer. Iko watu ambao wamekuwa wezi na kuwa what we call economic saboteurs. Tunaweka transformer, wanakuja wanaiba usiku. Nyinyi mtalinda hii transformer yetu? Mtalinda? And those of you who are dealing in that business, we are sounding a tough warning because we are coming for you. We are having a serious crackdown on all of you who are dealing with illegal electrification projects, and also those of you who are vandalizing our electrical programs. We are not going to have mercy on you because we cannot be doing the work ya kuweka stima na nyinyi mnakuja mnabomoa. Hiyo hatutakubali. Ama mnataka tukubali? Hiyo hatutafanya nini? Hatutakubali. Mheshimiwa Waziri, tuko hapa hii eneo ya Kirundi. Hapa Kirundi, and the CS will tell you even the number of amount of money we are using. We are going to connect 408 households. Tupigie rais wetu makofi. Na tuko hapa na timu nzima, na mmeona tuko na team captain wetu wa energy. Na amefika wapi? Kirundi. Na umesema ndio mara ya kwanza waziri kufika wapi? Ama kuna mwingine amewahi fika hapa? Hakuna mwingine tangu nchi iumbwe. Bas, nikimalizia, andũ a Kirundi, andũ a Kirundi, andũ a Kirundi, Kanyĩrĩ kainagio nũ? Kanyĩrĩ kainagio nũ? Na unajua dawa ya deni ni kufanya nini? Dawa ya deni ni kufanya nini? Mkiangalia historia ya jamii ya Kenya, muangalie, mnaona wakati tulipigania uhuru tulienda kwa kichaka, ukweli urongo? Alafu Jomo akaingia, sio? Jomo ni Mũgĩkũyũ. Haya, tukamaliza hiyo, tukaingia Moi. Moi tukampatia zake ngapi? 5. Ukweli urongo? Haya, tukaingia Mwai wa Kibaki, niguo kati kuo. Na unajua nyinyi ile kazi mlifanya ili Mwai Kibaki aru mwabu, angalia, andika hapo. Si mnajua hiyo? Muandike wapi? Na mukururire, niguo kati guo. Mumenye twina thire, twina ki? Niĩ nyumĩte Nyĩrĩ, ate nyumĩte kũ? Na ndamwĩra Kanyĩrĩ nĩ kĩ? Na nĩ inyuĩ ene kĩ? Nĩ ũndũ wa Professor Kithure Kindiki? Nĩguo kati guo. Haya, tukamaliza ya Uhuru 2. Sasa tunaenda ya William Samoei Ruto, tunampatia ngapi? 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 Ate cigana? Tondũ Kanyĩrĩ nĩ kaũ? Nĩ kaũ? Na no nginya mwĩke atĩa? Mũkainie, nĩguo kati guo. Ili tukifika pale 32 muanze kutuambia nyinyi watu wa Nyeri mko na deni eh? Na sisi tunajipanga kwa sababu dawa ya deni ni kufanya nini? Dawa ya deni ni kufanya nini? Hiyo sijaongea siasa, mimi nimesema tu dawa ya deni ni kufanya nini? Kwa hivyo sisi tunajipanga ili tulipe nini? Si ndio hiyo? Bas, kwa sababu leo haina maneno mingi. Sasa tutayarishe makofi ili tu.
Ni kusema hii area it's going to develop. Hii Kirundi market inakutana na Kunati huko juu.
Wakati nilikuwa naenda, kuna nilikuwa mtoto, nilikuwa napitia hapa. Hii market ilikuwa hapa. Lakini kwa vile hakuna stima, hakuna kukua. So this area is going to develop. Businesses zitafunguliwa. Mashule yetu itafanya mitihani kama shule za Nairobi. Swali moja nilikuwa nauliza waziri, tell me, kale katoto kako Kirundi Primary School katafanya grade 9 pamoja na kale kengine kako Kilimani Primary School Nairobi. Kale ka Nairobi kako na stima, ka Kirundi ni giza. Watafanya mtihani moja na watapita? Utasikia wa Nairobi wamepita, wa Tharaka wameanguka, because we are disadvantaged. Kwa hivyo leo nataka hata sisi tuwe kama Kilimani Primary, shule yetu ya Kirundi Secondary School ishindane na Mang'u High School huko. Si namna hiyo? Yeah, there is no excuse. Mwalimu wa Kirundi ametoka Kenyatta University, Moi University. Mwalimu wa Mang'u High School ametoka Kenyatta University, Moi University. Kwa tunashindwa kwa vile hatuna stima. But because there is electricity today, hata sisi tutawaonyesha vumbi. Okay? Hao warembo wetu, sasa salon zitakuja hapa karibu. Mtakuwa mnakuja kutengeneza nywele na mambo ingine yote ya stima. It is very, very important. Ukiwa na electricity, it's actually economic power. That's why we said electricity is economic power. Kwa hivyo watu wangu, wazee, mimi nafurahia nawaona nyote, nawatambua nyote, nyote kabisa. Kabuye na reverend wangu wote.
William Samoei Ruto na deputy wake, His Excellency Professor Kithure Kindiki, wamekumbuka watu wa Kirundi, watu wa Thiti.
Nitawakumbusha kwamba hao ndio wale watu walitoa kura zote. Na hata 2027, hao wengine wakirandaranda warukaruke waende vile wataenda, hapa Kirundi, hapa Thiti, Mukothima, 100%. 100% itakuwa ya William Samoei Ruto pamoja na Professor Kithure Kindiki. Si namna hiyo? Lazima tutunze kijana yetu, sivyo? Hakuna mchezo uko hapa. Na mnaona bo tuugire tuunge thirikari mukono, mantu mambirite inya kubua nkeruki. Ndabwirie mambo bado, indi ruuji, tucoke twaririe barabara, na kana cukuru cietu ikare bwega, na stima ino ikinye mwanka maturani, withire kila muntu imunthi na kuona stima. Imunthi turi 2025, guti muntu wairigua agiakania ruku, kaingwona. Guti muntu agira kiuga yiiya ngwatira ntandike. Guti muntu wairigua yiiya taa yakwa ikwora. Tunataka stima kama Wakenya wale wengine. Na mimi nashukuru waziri. Nimpea shida mingi, kumuringira thimu, kuthi obicini bwake, gutie kureka ba mama bena Alex, these are very, very good people. Bukwigua? Bwije muntu etwa Raila. Mea Raila Amolo, na agati tutiaragia mono mono, lakini kwi gintu kimwe tutethetie nakio, gutunenkera experts. Atunenkera expert bake, mawaziri, na ibo bathiaa be number one. Mbukwigua? Raila Amolo Odinga, murombereni mono, nontu niwe agutetheria thirikari ni William Ruto, bena Professor Kithure Kindiki, and especially gutwaa waziri etagwa Opiyo Wandayi. Tibu antu betu? Kwa hivyo, nontu chume ringo aria yi mwanki, kagita aka twina mantu mega na Raila Odinga, William Ruto, Kithure Kindiki, tumiringeni. Tharaka igwate maendeleo, Tharaka yendelee kuthi mbere.
Nasi amekuwa akitetea jamii na kweli leo.
Tumekuja na wao, au ndio mtakuwa mkiona huku vijijini. Kija mwaruhusu. Thank you. Just one thing, ningelipenda vishaji kwa nywele. Tunataka kuona vijana wetu wanafungua biashara ndogo ndogo. Tunataka kuona welding. Next engineers should come from here. Engineers, madaktari, lawyers, kwa sababu watoto wetu watafaulu katika. Najua kuna wengi wanaenda kwa vijiji wanaharibu stima, watu wanatoa mafuta ya transformer. Mtawaruhusu wafanye hivyo? Report them. Kwa sababu wasiwaharibie maisha yenu, kwa sababu watakuwa tena wamewarudisha mahali tunajaribu kuwaondoa. Si ni kweli? Hivyo ndio tungelipenda mjaribu wiring. Si mnajua wiring? Wiring za manyumba zenu. Maafisa wa REREC watabaki hapa ili
Mukothima. Mugethi bwinthe tukethanieni bwaigua. Kabuto ko bandire ingi ni ibande gwakwa na arora. Tukundie kia bantu.